Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Naomba nihitimishe na hii habari ambayo inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba kuna ujumbe ambao Rose Shaboka ameweza kumtumia mumewe, na kama unavyojua mgogoro wao umeweza kuwashangaza watu wengi sana. Sasa ametumia kitabu cha Ruth. Nadhani ameandika Ruth 3 mstari wa 3, akasema now take a bath and put on some nice perfume, dress in your best clothes and go to the threshing floor. Maanake ni kwamba vaa pendeza, nenda kaoge, jipige perfume, vaa vizuri, alafu nenda barazani. Alafu akaandika namba 1 take a bath, namba 2 put on some nice perfume, namba 3 dress your best, namba 4 and go for what matters, which is namba 2 na namba 3. Manake unapooga, unapopiga perfume, unapovaa vizuri, sio kuvaa vizuri, yani vaa kadri unavyoweza wewe. Sasa hii maanake nini? Ni kwamba ni motivation anatoa kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanamuona yeye kama role model wao, na hasa kizingatia kwenye kipindi ambacho amepitia yeye, ni kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanashangaa. Kwanza kuna siri ambayo wengi walikuwa hawaijui kuhusiana na ndoa yake, na tumeona amekuwa ni mwalimu hodari sana kutoa mafundisho kuhusiana na ndoa, na kumbe anayoyafundisha ndiyo alikuwa anayapitia. Sasa alivyokuwa anayapitia hayo mambo, maana yake ni kwamba alikuwa hana pa kuyasemea, lakini sasa mwisho wa siku tunaona issue ikaja ikabumbuluka. Sasa tunaona kwenye hii picha ni picha ya zamani sana kwa ameiweka. Of course alikuwa hapa kibonge kidogo na amevaa vizuri huku saa kali, lakini pia akisindikiza na huo ujumbe, na inaonekana waumini wake wameweza kufurahishwa na namna ambavyo ameandika. Mmoja kaandika kwamba Bwana Yesu asifiwe, Pastor Rose, sijui ni mahali gani unapita na sijui ni nini kimewakuta, ila nimeona tu taarifa zako zisizo nzuri kuhusu ndoa yenu. Naomba nikutie moyo dadangu, simama imara, usiumbishwe na upepo wa dhoruba hili, muamini Mungu kuwa atakulinda chombo chako cha imani na utavuka salama. Binafsi sifurahii anguko la mtu, naamini mtakuwa sawa. Shetani huwa anashughulika na mahali ambapo wewe unamshughulisha. Nimejifunza hili. Nilikuwa mtoaji sana, nikibariki watu wengi wahitaji na watumishi wa Mungu, lakini vita iliinuka kubwa sana katika eneo la utoaji, nikapigwa kiuchumi, pili nikainukiwa vita hata na wale niliokuwa nawasaidia mpaka watumishi wa Mungu. Nikasema sitaki tena kutoa msaada kwa au sio? Ameona kabisa kwamba kwenye kutoa msaada imekuwa ni changamoto kwa watu, wala kutoa sadaka kwa mtumishi yote. Nikakumbuka agano la Mungu na nikajua huenda uzima na uhai nilionao Mungu amenipa ili niwe baraka kwa wengine. Ninaomba rehema, nikaendelea na Mungu na kuwasaidia wahitaji. Japo kuna muda vita inainuka unapigika haswa, lakini hivyo hailipunguzii mwendo. Naendelea mbele kumlingana Mungu, nasimama na wewe katika machozi yako, naamini utasimama tena. Kwa hiyo huu ni ushauri amempa. Kuna wakati mwingine una feel kukata tamaa, na kwa namna moja ama nyingine unapokata tamaa ndio vitu ambavyo ndio shetani anapofurahia. Kwa hiyo anguko la ndoa yake wengine wamefurahia sana. Moja ya kodi bora zaidi kwenye Biblia kwa wanawake ni hii: oga paka mafuta, au sio? Mwingine akaandika kwamba mwingine akaja hapa haya, mwingine akaja hapa akaandika Mungu akuongoze, kumbe mama yetu alikuwa chibonge mzuri tu, kwa kichibonge mzuri tu, na mimi nimeshangaa tena alikuwa mrembo. Hilo likule limemnyanyasa mpaka akakonda. Kumbe likulia taibika siku mkijua sio kweli. Acha mapovu ya watoke, sijui wanataka wapi sura zao. Hapo hao wapo kwenye kipindi cha mpito tu. Afu akiwa kibonge anapendeza sana. Nimelichukia nilimtesa huyu dada. Hapo si kibonge, si unaona alikuwa mjamzito au sio? Bahati mbaya sana umemjua juzi tu. Ungemjua mapema hilo naongea halihusiani na kupungua kwake. Hiyo kweli hakuna maigizo pale, au sio? Kule tunasakamwa hadi sisi hadi tulie. Mwingine akaandika huu ndio mwili wako tulikuwa tunaufahamu. Kwa hiyo ule mwili ambao Tunauona sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tunaona alikuwa ni mnene, sasa hivi amekuwa ni mwembamba. Pengine labda mateso ambayo anapitia ndio maana amefanya mpaka amekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuandika kitu kama hicho, na hii inamaanisha kabisa kwamba anawa inspire wale watu ambao walikuwa labda pengine wanajaribu kulizungumzia hili jambo. Sasa kama unavyojua ni kwamba mambo mengi sana yameweza kutokea na tunaona kama masaa mawili ama matatu tunaona mambo yalikuwa mengi, lakini sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona siku ya jana mchungaji Nick naye pia alikwenda kule Arusha kwa ajili ya kutoa huduma, lakini tunaona kwenye upande wa maoni mbalimbali tumeona mambo yamekuwa ni tofauti sana. Kwa sababu nikifuatilia katika upande wa comment hapa, mmoja kaandika kamuombe mama yetu msamaha, acha kuleta ujinga kwenye kurasa za watu. Mwingine anasema hebu kelele na wewe, kwani alikuja kulia mtandaoni? We ni mweu kweli, lini yule dada alilia kwa ujinga wako unafikiri? Yeah, mwingine akasema kwamba hatari sana, hatari sana. Inaonekana alipitia changamoto nyingi za kiafya na ndio maana ikawa hivyo. Pastor umechelewa, lala upo. Hebu ngoja kwanza, umemfanya nini? Umemfanyaje Darozi? Mbona analia namna ile mchungaji? Kaka mchungaji. Why umefuta? Mtu anifundishe hiyo. Imekuwa kawaida kwa waamini wengi kutokana na mapito, inafika hatua unakosa tumaini. Kwa mwingine pia hapa kamtukana. Mwingine kaja hapa kila nikifuatilia naona ni mashambulizi mazito, au sio? Ni mashambulizi mazito kwenda kwa mume wa Rose, na inaonekana kabisa kwamba wengi wamekuwa wakimfuatilia na kumrushia maneno mazito. Mmoja kaandika mke wake ameridhia nyoe hivyo, wewe nani? Wewe umemaliza mpaka hatari sana. Kwa hiyo tunaona hata namna anavyonyoa watu wanasema kwamba anakosea. Mmoja akasema nani aliye mkamilifu hapa asimame kwa kujiamini amfuate Pastor Leva mtu. Hatari sana. Kwa hiyo kimsingi hawezi kuwa mtakatifu kwa sababu ya mambo ya duniani. Wote hakuna aliyekamilika. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.